Ni Julai 11, 2019 kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania ambapo imemhukumu kifungo cha miaka 3 jela Rukia Ally baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumuua bila ya kukusudia kaka yake Said Ally. Hukumu hiyo imetolewa na Msajili wa Mahakama Pamela Mazengo baada ya mshtakiwa kukiri kosa la kumuua kaka yake Said. Baada ya kukiri kosa hilo, mahakama ikamtia hatiani Rukia na kumhukumu kifungo cha miaka 3 gerezani. Awali, wakili wa serikali mwandamizi Mwasiti Ally alimsomea kosa lake mshtakiwa huyo ambapo amedai kuwa mshtakiwa na marehemu Said ni ndugu wa damu, walikuwa wanaishi na wazazi wao maeneo ya Madale jijini Dar es Salaam. Amedai kuwa siku ya tukio majira ya jioni marehemu alirudi nyumbani na kumkuta Rukia ambaye ni mdogo wake akiwa ameondoka nyumbani siku 3 bila ya kuonekana, hivyo siku hiyo ndio alikuwa amerudi nyumbani hapo. Marehemu aligonga mlango chumbani kwa Rukia na kumuulizia siku zote alikuwa wapi, lakini Rukia hakumjibu kitu, hivyo marehemu akaanza kumchapa kwa fimbo miguuni. Wakati tukio linatokea, marehemu alikuwa ameshika kisu, ndipo Rukia akampokonya kisu hicho kwa bahati mbaya, ambapo alimchoma kwenye kifua upande wa kushoto, ndipo Said alianguka na kutokwa na damu nyingi. Mwasiti amedai wakati tukio linatokea, mama yao mzazi alitoka na kuomba msaada kwa ndugu na majirani na baadaye kutoa taarifa kituo cha polisi cha Kimara, na walipompeleka hospitali ya Mwananyamala madaktari walithibitisha Said amefariki dunia. Amedai kuwa baada ya kufanyiwa uchunguzi na daktari, ripoti ilionyesha sababu ya kifo ni kwamba alichomwa na kitu na kusababisha kupoteza damu nyingi katika mwili wake. Pia alidai askari polisi Alphonse ambaye ni mpelelezi kutoka kituo hicho cha polisi cha Kimara alienda nyumbani palipotokea mauaji hayo na alichukua ramani ya eneo lililotokea tukio hilo. Mwasiti aliiomba mahakama hiyo ipokee vielelezo vitumike kama sehemu ya ushahidi ambavyo alivieleza hapo awali. Hata hivyo, wakili aliyekuwa akimtetea Rukia aliiomba mahakama hiyo itoe adhabu ndogo kwa sababu kosa la mshtakiwa ni mkosaji wa kwanza na pia ni kijana mwenye umri wa miaka 24, hivyo anaweza kujenga taifa. Mshtakiwa amekaa rumande kwa miaka 4, ni adhabu tosha, atakuwa amejifunza na anajutia kosa lake, ndio maana amekiri kosa, na marehemu naye alichangia kutendeka kwa kosa, sababu naye alikuwa amebeba kisu. Huenda Rukia asingefanya hivyo, leo hii asingekuwa kwenye kizimba. Hiyo ni nukuu ya wakili wa utetezi Musa Mhagama anayemtetea mshtakiwa huyo. Pia wakili Mhagama ameiomba mahakama kwamba itumie mamlaka yake chini ya kifungu cha 38 kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ya mwaka 2002. Namna kosa lilivyotendeka, mshtakiwa aliweza kutenda kosa baada ya marehemu kushika kisu, lakini wakati huo wote wawili hawakuwa na mahusiano mazuri, alidai wakili Mhagama katika nukuu yake. Pia amedai kuwa hasa ukizingatia wazazi wa mshtakiwa walikuwa na watoto wawili, mmoja ndio huyo amefariki na amebaki huyu mmoja ambaye yuko hapa mahakamani. Hayo ni nukuu ya wakili Mhagama. Katika kesi hiyo inadaiwa kuwa Januari 23, 2015 Rukia aliua bila kukusudia kaka yake huyo Said akiwa nyumbani kwao. Kwa update na stori kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo, na nilipotaa kwa nguvu Mikandaba.